Shangazwa, ni surprise kwangu, na ni siku ya kwanza stendi inatumika. Nimefurahi kukuta mabadiliko makubwa. Na nilitegemea nikija hapa labda nikute stendi ambayo haivutii, lakini machoni kwangu kwa kweli nikiri serikali imefanya makubwa, na hata nyinyi waandishi wa habari mnaweza kuwa ni mashuhuda namba moja kwamba stendi ni nzuri.
Ni tofauti sana. Stendi ya Buzuruga na hii huwezi kuilinganisha hata mara moja. Hii stendi ni nzuri sana, imependeza sana.
Buzuruga ndo nikakuta stendi nyeupe, nikaambiwa kwamba magari yamehamia huku, stendi imehamia huku Nyamhongolo.
Kitu ambacho nataka kutoa ushauri kwamba unapoanzisha kitu kipya, jitahidi vitu vyote viwepo, kwa sababu kuna wengine wanakuja na vidonda vya tumbo, wanataka kupata kinywaji, watu wengine wametoka na ndege kutoka Dar es Salaam. Ukifika hapo unapata chakula, basi unaweka vizuri, na vile vile matangazo yawepo, kwa sababu watu wengine hata matangazo yatakiwa kule airport kwamba stendi imehama. So kama mimi nimetoka kule nimefika pale Buzuruga, naambiwa stendi imehamia Nyamhongolo.
Kwake kwa siku ya leo, kwa kuwa ni siku ya kwanza ya ufunguzi, biashara imekuwa ni nzuri na wateja wetu wamepata huduma, tunahudumia. Lakini pia tunaushukuru uongozi wa wilaya Ilemela kwa maana ya mkurugenzi mkuu wa wilaya, lakini bila kumsahau Mheshimiwa Rais wetu marehemu Magufuli na Mama Samia kwa kutuletea stendi hii, kwani imekuwa ni fursa kwetu kwa sisi wajasiriamali.
Ameweza kupatia shilingi bilioni 26.6 kufanya hii stendi iwepo hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana wananchi wa Mwanza, wananchi wa manispaa ya Ilemela wanatoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya, kwamba tuna manispaa zaidi ya tuna halmashauri zaidi ya 184. Sio rahisi kufanya vitu kwenye kila halmashauri, lakini sisi kama Ilemela tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutupa kipaumbele na tumekuwa kwanza kupata stendi kama hii ya kisasa kwa nchi hii.